Laana nini? Ya wazazi. Tukasema ili hii laana isifanye kazi kwako, lazima uwaheshimu wazazi wako. Lakini pili, kila mmoja aliyekuzidi umri kwako ni mzazi. Halo? Halo? Basi hauwezi kusema shikamoo mama au huwezi kusema shikamoo baba, basi mpe shikamoo yake, si ndio?
Amen.
Wangapi tunasalimiana tukiona shikamoo ni heshima yako, sawa?
Amen.
Kwa hiyo mtu yeyote unayemheshimu anastahili heshima yake.
Yes.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Yaani wewe Karo kunisalimia mimi shikamoo sio jambo baya, hata kama yamkini tunalingana umri. Au Emmanuel mimi ananisalimia shikamoo, lakini inawezekana tunalingana umri. Kwa nini ananisalimia shikamoo? Kwa sababu mimi kwake ni baba, ni heshima.
Amen.
Halo?
Amen.
Mfano mke wangu mimi ananisalimia shikamoo kama anavyonisalimia Bridget, shikamoo baba, na mke wangu naye anasalimia shikamoo baba. Sio mume wangu, shikamoo baba. Si vyema mtu huyu mtamfanyia msaidizi, mimi kwake ni baba, ila mimi siwezi nikamsalimia shikamoo mama. Kazi yangu ni kusema marahaba, mmeshindaje hapa? Kwa hiyo neno shikamoo sio kitu cha kushikamana nacho sana, ukaona ukimpa mtu hiyo heshima ni kama umedharaulika. No, ni kumpandisha tu huyo mtu na kumuonyesha kwamba ninakuheshimu.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kwani shuleni walimu tuliokuwa tunawachukia tulikuwa tuwasalimii? Si ni sheria?
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ni mwalimu wako.
Yes.
Sijui nyinyi mlikuwa mnasalimiaje, lakini sisi tulikuwa tunakunja dole alafu tunaweka hapa. Halo? Sasa kama mwalimu hatumpendi tulikuwa tukunji, tunamzomea. Na ole akuone kwamba wewe umemzomea. Yaani kwamba hii shikamoo sijakupa. Lakini tumempenda, tunampa kabisa yenyewe.
Yes.
Sasa kwenye maisha pia huwa unapenda au upendi, maana mtu kakuzidi umri ni Marcelina, no matter, we mpe shikamoo yake aende nayo, haikupunguzii kitu. Hebu mgeukie jirani yako mmoja, hajasalimiwa tangu asubuhi, iwe ni mkubwa au mdogo, mwambie shikamoo, mwambie shikamoo. Unaona alivyotabasamu eh? Hajapata tangu asubuhi, umemtengenezea siku, kaonekana anaheshimika,
Ndio. Amen.
umemheshimu huyo mtu.
Amina.
Hebu mwambie tena shikamoo. Abeli kagoma kabisa kumsalimia mke wake. Abeli, unapingana na maelekezo ya kuhani. Oh, Mungu awabariki. Namba tatu tulisema nini? Laana inayotokana na nini? Eh? Wewe tulishia mbili tu. Mbili tu.
Ndio.
Naomba nijitahidi leo maana ziko zaidi ya 10. Nijitahidi leo, nipe muda, sijui ni saa ngapi sasa, lakini naomba mchungaji isizidi saa 9 hii ibada hiyo imeisha. Sawa. Saa 8:30 nipe taarifa, nitaendelea hata wiki ijayo. Namba 3, laana ya kula damu. Laana ya kula nini? Damu. Laana ya kula damu. Ulishaikula damu? Eh? Hiyo tulisema.
Hapana.
Hiyo tulisema.
Hapana.
Laana ya kula damu. Muulize jirani yako, ushaikula damu? Oh. Kinyesi, sijui kinyesi kilaini kinachanganywa humo kwa yule ng'ombe aliyechinjwa, alafu wewe unakula kinyesi cha mnyama na wewe ni binadamu. Alafu unaona kama ndo ukubwa. Sasa let me go far. Alafu nikupe utofauti wa wewe na hao watu. Umewahi kutana na hao watu wanaitwa Wamasai?
Angalau wewe Mungu amekusaidia uliila iliyopikwa. Wao sasa wanakulaga ikiwa mbichi. Angalia wakipandisha mori, angalia wanavyokoroma, yaani ule uhai ndani yao
Yes.
unabadilisha mpaka ufahamu.
Fire.
Mgeukie mwenzako mpenda kula damu, mwambie endelea. Mbaya zaidi, Mungu huzidisha laana pale anaposema. Si kama hivi umesikia, jitoe akili, fanya kama hujanisikia, alafu kale. Maana leo Bwana aweza kukusamehe kwa sababu hukuwa unajua, but now you know. So if you know, wait for results. Subiria tu matokeo. Ni sawa na mtu unamwambia kabisa ushoga ni dhambi, usagaji ni dhambi, na anajua na ameshasikia, alafu anaenda kufanya hivyo.
Fire.
Mbingu utaisikia tu. Anayesamehewa yamkini ni yule ambaye alifanya hivyo kabla ya kujua, ila wewe umeshahubiriwa mara kadhaa, alafu bado unaendelea.
Amen. Ndio.
Wewe hata sadaka usilete, nenda kamtolee tu shetani.
Fire.
Kasema mmoja fire, wengine si ndio mnaona mchongo, mmenyamaza. Sema fire, sema fire.
Fire. Fire.
Hiyo fire sio ya moto kabisa. Sema fire.
Fire.
Najua kuna fire ya kuzima moto, alafu kuna fire moto. Usichanganye, zote ni nini? Ila ile fire ya kuzima moto inakuwaga na maji, japo inaitwa nini?
Fire.
Sasa muulize mwenzako ni fire ipi? Kuta wengine hapa ni fire ile iliyobeba maji ya kuzimia nini, lakini kuna watu ni fire moto moto.
Amen.
Aliye fire moto moto aseme amen.
Amen.
Sasa watu wanaojiita ni fire moto moto huwa walali kanisani. So ukiona mtu anasinzia hapo, ni ile fire iliyobeba maji. Mshtue, mwambie panaungua, nenda kazime. Unanielewa mpendwa wangu?
Amen.
Yaani ukimwona nalala mwambie tayari moto ushawaka, kazime.